Hello, mambo vipi? Yes, mimi naitwa Soudy Brown na ninakukaribisha kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Soudy Brown. Andika SOUDY alafu Brown. Pia kwenye social media platforms nyingine andika hivyo hivyo Soudy Brown, Twitter, Facebook, umeona, pamoja na Instagram. Ni hivi nakukaribisha ndugu yangu kwenye vimbweta hivi hapa vya Wambea, na hii hapa ni live kutokea Studio 1 Garage hapa, au sio bana? Amkeni, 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 amkeni. Yes. Hivi karibuni star wa Bongo Flava Nuhu Mlawa aka Nuh Mziwanda, ex wa star mwingine wa Bongo Flava na misosi bibie Shishi Baby, ambaye kwa sasa yupo kwenye mahusiano ya kindoa na Bwana Rajab maarufu kwa jina la Romy 3D. Hapo zamani za kale Nuhu na Shilole kwa pamoja walijiita Shiwanda. Unaikumbuka ile ngoma yao inaitwa Ganda la Ndizi? Ashangedele una mambo, ashangedele una mambo. Nuh Mziwanda alikuwa anaimba hivyo, alafu Shilole anajibu ganda la ndizi una mambo, kwa kuteleza ujambo. Tuachane na hii hapo. Walikuwa wapenzi kwa miaka kadhaa, penzi likanoga mpaka kuchorana tatuu mia mia za majina yao kwenye miili yao, na wazungumzia Shishi Baby na Nuh Mziwanda. Lakini soon baada ya wawili hao kupigana vibuti, Shilole alizifuta haraka sana, haraka mno tatuu zake zote zenye jina la Nuh. Na inasemekana moja kati ya chanzo cha wawili hao kuachana ni vipigo. Yaani dada yetu Shishi eti alilalamikiwa na Nuh Mziwanda kuwa anamtembezea kichapo. Yaani Shilole anamtembezea Nuh pa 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 vichapo vya hapa na pale. Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Cha kwanza Shishi Baby alizifyagilia mbali tatuu zenye majina ya Nuh Mziwanda kwenye mwili wake. Hapo mwanzo nilikwambia, akaliziba pengo na kuanzisha mahusiano, kisha kuolewa na aliyekuwa boda boda wake enzi hizo kabla hajawa fundi gereji star. Hapo namaanisha mzee Baba Uchebe. Walikula raha mno, ila katika mahusiano na Uchebe wa Mbeya wanasema kibao kilimgeukia yeye Shishi Baby kwa kuwa alikuwa anatembezewa kichapo kizito na bwana Uchebe. Bidada alificha manyanyaso hayo hadi siku yalipomfika hapa shingoni, aka break news kwa kuchapisha picha zinazomuonyesha akiwa na manundu na madamu usoni. Akasindikizia na mkeka mrefu kuwa ananyanyasika kwa vichapo kutoka kwa mumewe na ameshindwa kuvumilia. Na mwisho wa ndoa yao ukawa ndo hapo mpaka wanaachana. Sina kumbukumbu kama Uchebe amewahi kuchorwa tatuu na Shishi au kama bwana Uchebe amewahi kumchora dada yetu tatuu kwenye mwili wake. Shishi alipopigana chini sasa na Uchebe, huku na huku, huku na huku, akaliziba pengo kwa kumvuta mpiga picha wake almaarufu kwa jina la Romy 3D, ambaye mpaka sasa hivi wapo pamoja kwenye mahusiano ya kindoa. Mwenyezi Mungu awaongezee miaka mingi ya furaha ndani ya ndoa yao, au sio bana? Kwa upande wa Nuh Mziwanda, baada ya kuachana na Shilole, hakuifuta tatuu yenye jina la Shishi Baby kwenye mkono wake, licha ya kuanzisha mahusiano na Pisikali na Wali mtoto wa Msasani, wakapata mtoto mmoja kama unakumbuka. Walipigana chini, Nuh akapata pisi nyingine, wakapata mtoto, akapata tena pisi nyingine, wakapata mtoto. Zile pisi ambazo hivi karibuni nimewahi kuripoti kwamba wamekwaruzana baada ya mmojawapo kwenda kumfanyia vurugu mwenzie kwenye baa yake, nusu nusu, chupu chupu, amtoboe jicho. Lakini mahusiano hayo yote Nuh Mziwanda plus yale tusiyoyajua, yale ya short time, hakuthubutu kufuta jina la Shishi Baby kwenye mwili wake, kwenye mkono wake. Nuh alikuwa na tattoo ameandika Shishi Baby hapa, alafu na mkono mwingine kulikuwa kuna picha ya kuchora ya Shishi tena, umeona, lakini hakuthubutu kufuta. Na kama unakumbuka alipokuwa akiulizwa, bwana vipi hiyo tattoo utaifuta lini? Nuh alikuwa anakuwa mkali, Kama dogi lile, wow, wow, German Shepherd ukikutana nao inakuwaje? Zinakuwa hatari. So kuna huku, kuna huku, kila akiulizwa akawa anasema we, hemu niacheni, nikisema nimesema na sifuti. So hivi karibuni Nuh Mziwanda akashare video inayoonyesha kwamba juu ya picha ya juu ya tattoo ya Shishi Baby anaweka kitu kingine, sijui ni msitu, sijui ni nini, lakini aliandika Nuh Mziwanda, namnukuu, kwa mara ya kwanza leo nafuta tattoo ya ex wangu 2022, nimekaa nayo sana almost 5 years. Afa akaandika F love, ila upendo wangu umechelewa sana kufa. Shout out kwa wote niliowatengenezea mazingira. I'm done, kiroho safi. Aliacha vicomment kidogo, baadaye akaona bora afunge kabisa. Sasa mimi nakusomea comment baada huku wambea na wenyewe kushare tukio hili hapo. Kuna mtu akaandika dada, akaandika yani hapo inamaanisha vijana watafute pesa, ni pesa inamuuma, imepaa juu. Kuacha na mwanamke mwenye hela au mwanaume mwenye hela ni sawa na kufukuzwa kazi, inauma sana. Akaweka na vimoji vya kucheka. Loveness Matias akaandika why almost Uchebe almost no almost, ina siri gani hii? Swai Official Shoes akaandika alizoea kuteleza. Babai Ram akaandika katelezaje na wakati maisha yao yalikuwa choka wote. Show Po akaandika tatizo kamserereko. Beauty Felid 22 aliandika alikuwa ana hela ya kufutia bana. Kila mtu anaandika yake. Hayo ni matumizi mabaya ya ngozi. Idris 6055 ameandika hivyo. Huna jambo Nuhu, to a short time, mpe pole Nuhu. Lola Mziwanda ameandika hivyo. Huu ni ukubafu wa hali ya juu. Jimmy Fashion. Faster TZ anaandika du Mziwanda bana, kwa hiyo amewatengenezea wana njia kina Romi 3D pamoja na Uchebe. Widi Kicheko anasema dah bana, ningekuwa Nuhu hatari sana. Nyota wa Kunyata ameandika mtalaka hatongozwi. Shishi akiacha visela vinachakaa hivi. Shishi ana nini? Huyo ni Scar_Inc. Haya, nimemaliza hizo message. Kwani Nuh Mziwanda mwenyewe anasemaje? Twende tukamsikilize. Mziwanda, what's up?
Yo, inakuaje?
Poa, shwari.
Shwari kama kawa.
Kama dawa. Hatimaye umelizika jina.
Hey, kila cha lazima kina mwisho bana.
Umefikiria nini? Kwa nini katika kipindi hiki ndio umeamua kulifuta jina la Shilole katika mwili wako?
Unajua mi Sudi, mi nakuwaga ni mtu niko real. Mi sipendagi unafiki kwenye maisha yangu. Kwa maana hata kuniona niko peke yangu, mimi nikipenda, mi napendaga kweli. Simpendagi mtu kwa sababu ya kitu fulani au ya jambo fulani, unaelewa? Kwa hiyo ina take time sana mi pia kusahau kitu kwenye maisha yangu, unaelewa? Kwa hiyo sio kwa ubaya, ilikuwa kila mtu tayari ana maisha yake, kila mtu amesha move on, umeelewa? Lakini ile kitu ambacho ujue upendo wa kweli sio kusema eti watu mnaachana leo eti kesho mtu nasikia kafuta tattoo kafanya hiyo, ujue hapo kulikuwa kuna kitu kinatafutwa, umeelewa? Lakini mimi kuonesha kwa nilikuwa real, kuna mapenzi ya kweli, nimekaa nayo kweli kwa muda mrefu, nimepata watoto wawili, wanawake nimegombana nao sana kuhusu hiyo tattoo, umeelewa? Lakini ndio baadaye mwenyewe moyo wangu sasa umefikia, nikasema okay cool, hii ni right time ya kutoa hii tattoo na kusahau vitu vingine vyote. Umeelewa? Sio kwa ubaya, pia ni kwa sababu ya maisha yangu mengine tu mapya ambayo nitakuwa naishi na kufanya vitu vyangu vingine.
Unakumbuka siku ambayo unaichora hiyo tattoo?
Ya, nakumbuka vizuri.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni maamuzi yangu, alafu mimi ndio niliamua mwenyewe kuchora. Hakuniforce mtu, umeelewa? Ni upendo tu, nikaona sababu mimi nilikuwa sina kitu ujue, nilikuwa nasema kitu gani cha kumpa mpenzi wangu ili aweze kufurahi, labda aone mimi mwanaume wa tofauti kwenye maisha yake. Ya, nikasema okay, ngoja nimchore tattoo, labda itakuwa ni kitu cha tofauti sana, sababu watu wengi wanaweza wakaja wakatoa pesa, wakatoa nini, lakini baadaye wanaenda. Unaelewa, ujue kuchora tattoo ujue sio jambo dogo, ni jambo kubwa, sababu tattoo ni kitu ambacho kinabaki kwenye mwili wa mtu, umeelewa? Kwa hiyo sikufikiria effect yoyote baadaye sababu ya ulevi wa mapenzi, umeelewa? Na kila kitu kinakuwa kina mwanzo, end of the day kina mwisho. Hii imefika right time ya tattoo kufuta, ya sina budi kufuta.
Umeifuta lini?
Tattoo nimefuta leo.
Umeweka juu, umeweka nini? Maua au kichaka?
Sasa hiyo siri yangu ishaanza tu. Wewe jua hivyo, sababu watu wengi unajua walikuwa wakiniona mimi maswali ya huyo bidada yaishi, Mimi nataka hizo stories ziishe, yani yaje mambo mengine mapya kwenye maisha yangu, umeelewa? Kwa hiyo nimefanya hivyo pia watu wajue kwa hizo vitu zilikuwepo, sasa hivi hazipo tena. So kila mtu ana mishe zake na ana kitu chake ambacho anakifanya, umeelewa? Mradi kila mtu awe happy. Yeah.
Umefutwa bure au umelipia?
Ah, lazima you have to pay. Huwezi kufuta tattoo free, you have to pay. Oh, nimelipa pesa yangu mwenyewe kabisa. Mbona japo ile tattoo nilivyoenda kuchora sikutoa mimi pesa yangu, alitoa yeye.
Alitoa shishi eh?
Ehe, kwa hiyo this time around mimi mwenyewe kwa pesa yangu mkononi, nashukuru Mungu. Yeah.
Kwa haina uchungu sana.
Haina uchungu sababu ni kama nilivyosema, yani kwa ndio muda wake sahihi sasa umefika, umeelewa? Muda ndio umefika wake kwa hii kitu kuweza kutoka, umeelewa? Yeah, na sijafanya hivyo kwa ubaya, pia kwa uzuri tu, sio kama namchukia, no, hapana. Hii maana ni kufanya tu kuweza ku move on, umeelewa? Sababu mimi nimechelewa ku move on. Yeah, sasa this time around mimi na move on. Yeah.
Bwana, una move on baada ya miaka 6.
Yeah, of course. Sababu ni long time, long time. Ni muda sana nimekaa nayo, muda.
Yeye tattoo yako alifuta haraka haraka ile pale kifuani nu.
Yeah, hiyo ndio maana mimi nikasema ujue upendo wa kweli, mwenye mapenzi ya kweli unamjua, unaelewa, unamjua kitu ambacho unakipenda huwezi kukicrush kwa a moment tu hapo hapo. No, you have to think, umeelewa? Inabidi mimi mtoto wa kiume alafu pia, umeelewa? Kwa hiyo yeah, ninachoweza kusema kubwa sana ni upendo. Yeah.
Unajutia kumpiga kibuti Shilole?
No, sijutii sababu ni maisha, ni maisha, ni vitu ambavyo vipo, umeelewa? Yeye ana makosa yake, mimi na makosa yangu, umeelewa? Lakini pia kitu kingine ambacho naweza kusema watu wabaya sana. Mimi mapenzi yangu nao bidada ilikuwa ni watu sana. Yeye watu wake wengi walikuwa hawapendi, yani watu walikuwa hawapendi kabisa, hawapendi kabisa. Kuona dogo alikuwa watu walikuwa wanaona kama dogo dogo vipi? Yani sasa hivi sasa watu walikuwa wanakitaka ndio wamekipata, umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho. Ila mimi ushauri wangu tu kwa hata pia kwa watu wengi wanaopendana, watu ni watu wabaya sana. Watu wengi wanafanya vitu kwa ajili ya kujinufaisha wao mioyo yao. Inawezekana ikawa na maslahi kwao au haina maslahi. Ujue mchawi akifanya tu jambo baya kuvuruga sehemu, anaweza yeye akawa anafurahi, anaona ni utajiri. Kwa hiyo watu ni watu yani watu katika mapenzi ni kitu kibaya sana. Inabidi mapenzi watu mtu mbili tu wenyewe kama ni wenyewe. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho nimejifunza pia. This time around hata nikiwa na mapenzi mimi siwezi kunaona nafanya tena vitu vya kitoto, vitu vya kimuelewa, sababu nishajua.
Sasa kama ni watu mbona wewe ndo ulimuacha?
Yeah. Nilimwacha kwa sababu pia yeye alikuwa anazingua. In reality hiyo Tanzania nzima inajua, umeelewa? Mimi nilikuwa namvumilia bidada kwa vitu vingi sana, umeelewa? Alikuwa anajizingua kwenye maconcert makubwa, umeelewa? Anafanya vitu vya kijinga, umeelewa? Vitu vya kitoto. Mimi nilikuwa nadhalilika of course, lakini nilikuwa nasimama. Kama unakumbuka, mimi demo alishawahi kunipigia kibao kwenye concert ya Leaders pale, lakini end of the day kesho yake nikasema nimemsamehe, nilichekwa sana nakumbuka, umeelewa? Kwa hiyo ilikopo yote ilikopo ni love, umeelewa? End of the day mtu unachoka kwa hasira, mtu anaweza kusema sitaki, lakini kama mwanamke anajua huyu ni mwanaume, ni mwanaume design gani, anaweza kafight kwa ajili ya upendo wake. Lakini tulivyoachana, wewe umeona hajachukua muda mrefu kafuta tattoo, na yeye alinichora tattoo mbili, kafuta tattoo ya mkononi, kafuta tattoo ya ameni hapa kifuani, na kufuta aliweka tu kama aliibadilisha. Yeah, tattoo tatu ile mimi alinichora kwenye pillow, alinichora kifuani, afu alinichora mkononi.
Hey!
Sasa sijui ya kwenye kama bado ipo.
Bwana pamoja mzee baba.
Wewe salute.
Nisamee bure.
Usijali ndugu yangu. Yameisha, sema peace and love.
Okay, poa poa.